Oh, bwana, moja ya issue ambayo inazidi kuchukua nafasi kinoma kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Ibraah ebana anayedaiwa zaidi ebana bilioni 1 ili kuweza kukacha katika lebo ya Konde Gang, jambo ambalo limewashtua wengi kinoma, jambo ambalo limeweza kuibua hisia za mashabiki wa Ibraah, lakini pia mashabiki wa Konde Gang, lakini pia mashabiki wa muziki mzuri ambao wamekuwa wakiutegemea kutoka kwa Ibraah. So Ibraah of course ameshare kupitia Instagram yake akionyesha nia ya kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang, lakini mchango au changamoto kubwa ni yeye kuweza kuilipa lebo ya Konde Gang bilioni 1. So hilo jambo ambalo limeweza kumletea utata zaidi. So kupitia IG yake amewaomba Watanzania kuweza kumchangia kiasi chochote ili kuweza kuondoka na kuendelea maisha mengine nje ya lebo hiyo ya Konde Gang. Au so bana. So kupitia hiyo Harmonize pia amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba you have to pay, you have to pay my blow, akimaanisha uweze kulipa lebo. Lakini pia amechangia kiasi cha shilingi laki moja, zeni akaandika na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, kwa sababu Harmonize pia amesha kupitia hizi bana situation ambazo Ibraah pia anapitia, so ni kama anaelewa nini ambacho kina happen au nini ambacho kinaendelea. So IG yake ilikuwa inazungumza hivi, akaposti muamala ambao ameweza kulipa kupitia lipa namba ambayo iliwekwa pale kuweza kumchangia, then akaandika as your brother I donates laki moja haya wa Tanzania, tumuunge mkono Chinga tufike 1 billion iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambana nikalipa milioni mia sita miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine au bana. So ni Harmonize ameweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya sakata ambalo Ibraah limekuwa likimface likiwa likimkuta kuhusiana na yeye kuweza kulipa bilioni 1 ili kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang. So maoni yako ni yapi kuhusiana na hili sakata na hili issue ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambalo limekuwa likimhusisha Ibraah TZ kutoka nyumbani Tanzania, moja ya vipaji vikubwa zaidi ambavyo Watanzania tunapaswa kujisifia navyo na kuweza kujifeel proud kinoma noma. Bwana, hii hapa ni Chris Media 24, usipite bila kusubscribe.